Yes bwana, tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2023 tupo na Mheshimiwa Sugu the Real Jongwe, ndiye mwanzilishi wa kitu ambayo imefanyika usiku wa leo, yani Bongo Flava Honors. Brother, mambo ni aje?
Ase poa sana, poa sana.
Kwema kabisa.
Kwema, Mungu ni mwema sana.
Bwana, tunataka kujua kwanza hii Bongo Flava Honors imekuchukua, ni wazo ambalo limechukua muda gani kwako?
Limechukua kama miezi mitatu hivi toka lije, baada kama ninavyosema, baada ile concert ya Serena, ile concert yangu ya kutimiza miaka 30 kwenye game, the Dream Concert, ambao Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi. Ile concert iliamsha sana ari ya wakongwe. Kwa hiyo wakongwe wengi wakaanza kunicheki kwamba bwana, tunafanyaje, what next, expecting labda tungeenda tour na nini, lakini muda hamna. Kwa hiyo nikakaa kwa heshima na taadhima, nikafikiria, nikaja na hili wazo. Kwa nilipokuja na hili wazo nikashirikisha timu yangu ya The Waka World, tukashirikisha na wenzetu wa Alliance Francaise ambao tunatumia eneo lao hapa kwa ajili ya hizi kitu. Likaonekana ni wazo ambalo tunaweza tukalifanyia kazi. Here we are today.
Yes bwana, wazo limefanyiwa kazi. Mapokezi umeonaje kwa upande wako?
Kama mlivyoona, yani tumepata zaidi ya tulichokitaka. Huu ukumbi sio mkubwa, capacity ni watu 300, lakini tuna watu karibu 400 humu ndani na tuna mixed audience international, umeona nusu kwa nusu wazungu na wabongo. Kwa hiyo ndio kitu tulichokitaka. Na hawa nao wanaenda kututangaza na kuongea kuhusu sisi kwa kila mmoja kwa nchi aliyotoka, kwa sababu wote hawatoki nchi moja.
Sasa.
Kwa hiyo ni kama vile matarajio yetu yamefikiwa na matumaini ni makubwa. Kama siku ya kwanza tumeanza hivi, ina maana we are good.
Okay.
Yeah.
Ewe, heshima kwa wakongwe wa Bongo Flava, na nafasi ya kwanza kabisa siku ya leo amepewa Dully Sykes. Hii ni kwa nini?
Kama nilivyosema, Dully Sykes unajua ana connect kati ya kizazi cha zamani old school na new school. Ni artist ambaye ameweza ku sustain, ku survive hiyo era mpaka leo, bado yuko hot, bado anafanya featurings, bado anatoa hits na kadhalika. Hiyo ndio sababu mojawapo iliyofanya kwa nini tuone kwamba Dully atufungulie dimba la hii season game ambayo tumeianza leo.
Sawa sawa. Dimba limefunguliwa vizuri sana siku ya tarehe 27 mwezi wa kwanza, Bongo Flava Honors. Mkongwe amekiwakilisha vizuri sana. Na nafasi ya pili ambayo itafanyika mwisho wa mwezi ujao siku ya Ijumaa.
Ujao watatu, yeah.
Tumtarajie msanii gani kuperform?
Tutawatangazia very soon kwa sababu tukisema mapema tunapunguza ile excitement. Yeah.
Sasa kwa nini inakuwa inahusisha msanii mmoja tu?
Kwa sababu kama ulivyosema, umeona pale, unajua wasanii wa zamani hawa, au niseme wasanii wa zamani sisi tunakuwa tunaletewa yani nafasi pekee tunaopata kuperform labda kwenye fiesta, sijui mziki mnene, unapewa nafasi upige nyimbo moja au mbili, lakini sasa hii tunataka tumheshimishe mmoja baada ya mwingine kwa kumpa muda wa kutosha ili mashabiki wake ambao wamemisi wakija basi roho zisuzike. Kama ulivyoona Dully hapa amepiga masaa mawili, very professional na bendi. Yani kama kuna mshabiki wa Dully aliyekuwepo hapa au aliyekuwa anafuatilia online au kokote ambako alikuwa anafuatilia, leo atakuwa ameridhika kwa kupata total package ya Dully Sykes masaa mawili, international standard.
Kuna mtu akauliza kwamba Bongo Flava na Bongo Hip Hop, Bongo Hip Hop ndio ilikuwa ya awali kabisa, na siku ya leo heshima kwa wakongwe kwa Bongo Flava na sio Bongo Hip Hop. Je, tutarajie kwamba nafasi ya pili atakuwa Bongo Hip Hop au ni Bongo Flava itaendelea zaidi?
Yote ni kitu kimoja. Kwangu mimi yote ni kitu kimoja, ni baba na mtoto. Kwa hiyo ni familia moja. Kwa hiyo akianza kuingia toilet baba au mtoto wote wanaenda kujisaidia.
Okay, sasa tunamalizia.
Basi sawa.
Ulifanya ngoma na New Generation, alikuwa ni Billnass.
Billnass, yes.
Ngoma ilikuwa kali sana na ilienda, umeona eh? Tunakumbuka TID alitoa malalamiko yake kwamba wasanii wa sasa unapokuwa unawapelekea labda mfanye ngoma, wanakuwa wanasema inabidi tufanye ngoma kama mapiano na nini ambazo zipo kwenye trend. Umekuwa ukikutana na ugumu kama huu?
No, mimi nashukuru wale ambao wanafanya kazi na mimi huwa wanataka sana ile usugu. Kwa hiyo wananisikiliza sana mimi, wanataka elementi zangu mimi. Kwa hiyo mimi sijapata changamoto ya msanii kunihimiza au kunishawishi niingie katika aina nyingine zaidi ya ile beat ambayo nilimpelekea. Msanii yote ninayempelekea beat kwamba tufanye featuring, anajua, anakuwa anaikubali na imekuwa hivyo, na mimi sina tatizo hilo.
Na
Hujawahi kuwaza kujump kwenye muziki wa sasa huu ambao unafanywa na hawa vijana?
Mimi nitakufa ndugu yangu. Mimi niache huku huku tu.
Ama tuseme taswira ya mziki wa amapiano kwenye mziki wa Bongo Flava hii unaionaje kwako?
Niache. Mimi sina shida. Unajua nini? Mwisho yote niggas gotta eat. Washikaji itabidi wale. Kwa sababu tulianzisha hii kitu na tukaipambania iwe sehemu ya ajira, iwe sehemu ambayo watu wanapata kipato. Kwa hiyo as long as watu wanakula, hawakabi, hawachomi watu spoku, hawatuibii power window, kwangu mimi naona poa tu.
Sawa sawa. Bwana Mheshimiwa Sugu, kwa
Yeah. Kwa sababu kwa yule anayetaka kitu kile ambacho ni cha zamani au nini, ndio maana tumewaletea platform kama hii ili waache mayanki watafute ugali. Yeah.
bwana, kwa kumalizia kabisa, tunaona mwamko sasa wa siasa ni kama umerudi, na ikiwa Joseph Mbilinyi, wewe ni mmoja kati ya mwanaharakati ambaye unapambania sana, si ndio? Tundu Lissu amerudi, afu ni kama harakati siasa na upinzani umerudi kwa hali ya juu. Wewe kama mwanaharakati pia ulikuwa kimya kidogo kwenye mambo ya siasa, tukutegemee tena utarudi kwenye jukwaa kusimama na wana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Of course sijawahi kutoka na sijawahi kuwa kimya. Issue tu ni kwamba situation iliyotokea mlikuwa hatusikiki. Lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais saizi amelegeza, ameachia mazingira, ameondoa zuio haramu la kuzuia shughuli za kisiasa ili watu tuendelee kufanya shughuli zetu. Tunamshukuru Mungu. Hata hichi kilichotokea hapa kinaonyesha ni ishara kwamba Tanzania inaenda vizuri sasa hivi. Yeah.
Neno moja kwenye kuhusiana na ujio wa Tundu Lissu kwenye siasa.
No, ni kama vile Barcelona ilikuwa na majeruhi, ilikuwa na mchezaji pungufu mmoja au wawili, kuna yeye, kuna Lema. Sasa wachezaji majeruhi wanapopona na kurudi uwanjani, ina maana kazi inakuwa iko sawa sawa, kwa sababu kwa kutokuwepo kwake sio kama kazi za siasa zilisimama. Tuliokuwepo hapa tulikuwa tunaendelea kufanya kile kinachowezekana, ila tulikuwa na timu pungufu, tulikuwa na majeruhi. Kwa hiyo majeruhi amerudi, ina maana timu imekamilika, kikosi kimekamilika.
Kikosi kimekamilika.
Mimi namalizia kwenye burudani, tunamalizia.
Thank you very much.
Professor J sasa hivi anaelekea kuwa vizuri. Nikukumbushe tu kipindi cha nyuma.
Sio anaelekea, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Sawa sawa.
Mungu ni mwema, alhamdulillah.
Nimezungumzia pale uliwahi kufanya ngoma na Billnass ikaenda sana. Professor J pia aliwahi kufanya ngoma na mtu kama Diamond Platnumz, Harmonize zikaenda sana, kwa sababu wale washikaji wanakuwa na jam sana kwenye hip hop na tengeneza chorus fulani zinakuwa kali. Nataka kufahamu kwa upande wa Sugu, hajawaza kumchukua Harmonize au Diamond akafanya ngoma ambayo italeta impact kwenye jamii?
Uzuri mimi sifanyi ngoma ili ku attract audience mpya. Najua kwamba nimeshafanya ya kwangu. Kuna wakati mimi ndio nilikuwa Bongo hii, kuna wakati mimi ndio nilikuwa Diamond, mimi ndio nilikuwa Alikiba, mimi ndio nilikuwa Shetta. Yaani wote ukiwataja wachangaji ndio nilikuwa mimi mmoja kwa miaka karibu 10, karibu 8. Kwa hiyo sina worry na new crowd. Mimi nikitoa nyimbo sitoi nyimbo ili kuangalia sijui nini. Mimi nikitoa nyimbo saizi natoa kwa ajili ya my fan base, mashabiki wangu wale wale ambao nimekuwa nao. Vijana wapya wakiipenda it's fine na enjoy, lakini zaidi mimi ninapotoa nyimbo sihangaiki kutafuta soko jipya. Mimi nikitoa nyimbo saizi natoa kwa ajili ya fan base yangu, lakini hiyo haimaanishi kwamba wakati utakapofika na nitakapoona inafaa kufanya nyimbo na fulani kwa mapenzi, sio kwa sababu ya kutafuta sijui nini na nini, kwa mapenzi basi nitafanya naye. Hususan kama Harmonize nafikiri nitafanya naye soon, kwa sababu nikutana naye benki siku moja. Tukahagi, amba brother, katika ndoto zangu ni kufanya, umebaki wewe tu kufanya nyimbo. Nikamwambia inshallah kaka, one day tutafanya nyimbo. Kwa hiyo mazingira kama hayo. Yeah.
Swali la mwisho.
Mimi nafanya nyimbo kutokana na nature, mazingira nature. Si force. Sihangaiki mtafute fulani nyimbo ifanye nini? No, no, I don't do that. Yeah, I don't do that.
Swali la mwisho kabisa, Marioo kesho ana concert pale Mlimani City. Amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri kwenye generation hii. Unamzungumziaje kwa upande wako?
No, mimi ninachompendea Marioo ni kwamba sioni yale mambo ya kiki kiki. Hamna maskendo mengi, sijui katembea na nani, sijui kamla nani, sijui na nini. Yale mambo kwa Marioo huyasikii. Ameconcentrate zaidi kwenye mziki tu. Kwa hilo respect bwa mdogo na aendelee hivyo, na kesho nikipata chance naweza nikapita pia. Yeah.
Big time sir.
Thanks.
Ah.
Alright.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.